So, leo katika studio tumebahatika kuwa na mgeni ambaye ametutembelea, jina lake anaitwa Amosi. Kwa hiyo Bwana Amosi, tutakuuliza maswali matatu kuhusiana na kazi zako ambazo umekuwa unazifanya ndani ya kipindi hiki cha miaka 4. Sasa bwana, kabla hatujaendelea, kwanza tuambie jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amos Chacha.
Amosi, umeoa, una mke, watoto au?
Na watoto sijabahatika kuishi na mwanamke ila na watoto.
Sasa watoto umewapataje kama hujabahatika kuishi na mwanamke? Wewe mzee wa kupiga push up.
Yeah.
Una watoto wangapi sasa?
Kwa sasa naweza kusema na watoto watano, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na hao watoto wote kwa mwanamke mmoja?
Hapana, mama tofauti tofauti.
Kila mtoto na mama yake.
Yeah.
Brother, bora jambo la hatari sana hilo.
Hamna, kawaida kwa mwanaume kama mimi au sema kwa wanaume wote ni kawaida. Kwa sababu hauwezi kusema kwamba mwanaume atalizika na kitu kimoja au mwanamke mmoja.
We
Unaweza kuwa na mwanamke ndani lakini katokea emergency ukazaa na wanawake wawili nje pasipo kujua mke wako. And then baadaye ya sababu sisi wanaume si unajua tena kuna matamanio ya mwanamke kwa ya.
emergency. So katika wake zako kuna ambayo umezaa naye watoto wawili?
Hapana, hilo sio semi uongo wala ni kweli. Hamna mwanamke ambaye amezaa watoto wawili.
Kila mwanamke na mtoto wake, watoto watano.
Yeah. Yes.
Na wote wapo wapi hao wanawake?
Wanawake wawili wako Dar es Salaam. Mmoja yuko Arusha, mwingine yuko Tanga, mwingine yuko Mwanza.
Wanafahamiana?
No, ila Mwanza ndio wanafahamiana na huyu wa Dar es Salaam ambaye ni Mama Alvini na Mama Love. Washai kuongea kwenye simu, so wakapishana Kiswahili, lakini mimi kama mwanaume nikachukua jukumu nikaweka sawa, kaelewa, kila mtu akaendelea na maisha yake.
Ilikuwaje? Na hao wanawake wako wana mategemeo, yani wanajua kwamba wewe ndiyo mtu wao, au walisharidhika tu kwamba wao ni baby mama wanalea watoto?
Kwa mimi siwezi kuwasemea kama kwamba wamezika mimi ni mtu wao, lakini najua kama baby mama wanalea watoto wangu. Lakini sijui kama labda kuna mwanamke ambaye anafikiria mimi bado na uhitaji wa Amos, au labda mimi sina uhitaji wa Amos, nahitaji kuolewa au sitaki kuolewa, nahitaji kulea watoto wangu au kulea mtoto wangu. So ni wao kwenye akili yao. Sitaki kuwasemea sana.
Kwa nini waweke wazi sasa wakajua kwamba wewe una mpango nao?
Baadhi ya wanawake nishaweka wazi, lakini moyo wagumu mpaka sasa hivi. Ukiangalia Mama Love nishamwambia, lakini
Hataki kuelewa.
hataki kuelewa. Yaani uso wote nimeshaambia kiso, hasa huyu ambaye kabisa hataki kunielewa kabisa hilo swala, kumwambia hivyo ni kwa sasa hivi mwanamke wa mwisho Mama Alvin. Hataki kabisa kusikia swala kwamba bwana mimi ufanye maisha yako, mimi nifanye maisha yangu, hapana. Haiko tayari.
Kwa nini unasema mwanamke wa mwisho huna mpango wa kuongeza mwingine kwa sasa?
Kwa sasa nimejaribu kwanza kutulia.
Sasa mbona usimuoe Mama Alvin?
Ya, kuna mambo anayaweka sawa, and then baadaye kama mwenyewe naweza nikamweka kwenye chati yangu, kama atakubali tuishi is okay, kama atakataa basi na njia nyingine kutafuta mbadala kupata mwanamke wa kuishi naye moja kwa moja, sababu nishafanya mambo mengi, nishatengeneza watoto wengi, lakini sasa inafika mahali sasa yaani sikwambiaje brother, so inaniwia ugumu kama mtoto wa kiume, lakini inabidi nijikaze, nitafanyaje?
Okay. Na hao wanawake kuna ambao pia wamezaa na wanaume wengine,
Yeah.
wana watoto wengine.
Yeah, kama Mama Alvin ana mtoto mwanaume ashawahi kuzaa naye kipindi hicho wakaachana, ndio nikaja
Kwa hiyo wamekuja kukutana naye akiwa na mtoto, na wewe unataka kumzalisha alafu muache tena.
yes, yeah. Hapana, nishamzalisha, ndio huyo Alvin.
Ndio umemzalisha sasa, na mpango ndio hivyo unaonekana una time ya kuwa naye, unapita hapo tayari.
Ni hapana, ni ngumu kusema kwamba eti anapita au amepita.
Wewe, yani wewe unapita, wewe inaonekana.
Yaani nishamweka wazi. Na hata kipindi nakutana naye mtoto wake alikuwa bado ni kadogo sana. Mpaka anaishi naye mtoto anakuwa mkubwa, anajitambua, anajua kuongea, anaanza shule, mpaka anakuja kupatana naye mtoto ni muda mrefu sana. So yani imefika tumezoeana, hata yani yeye ni tofauti na wanawake wote niliozaa nao.
Sababu wanawake nazaa nao sijakaa sana nao, yani mezidi sana mwanamke amekaa labda miezi 8, 6, mtoto akishafikisha miezi 6, 8
Anasepa.
anasepa. So hapana, kwa sababu mwanamke sio kama mwanamke anasepa na mimi nasepa.
Anasepa, wewe unasepa.
Ina maana kusepa nimeenda kwa mwanamke. Lakini mwanamke anakuja naishi naye. Hivi kitokea itafanya kwa nini kana umiza kichwa mama? Nenda starehe, nenda starehe watoto.
Anaondoka.
So hivyo
Na watoto unawahudumia?
kusema kweli watoto watatu sijapata kuwahudumia mpaka sasa. Ila watoto wawili nawahudumia.
Okay.
Alvin na Samili wanapata matumizi. Lakini Loveness, Alama na Josephina mama, yani jaribu kufanya hivyo lakini nikaona wale wa wanawake
Hao watatu kwa nini? Hawatoi ushirikiano.
hawatoi ushirikiano na mimi, so nikaamua tu kuwapotezea. Ila japo wananipigiaga simu wanalaumu sana. Watoto hujui wanakula nini, hata kusalimia watoto, naambia sasa muda mwingi nikiwapigia simu hawapokei sana. Na mimi naacha, lakini kumbe pale nakutana nao wananitafuta.
Na watoto ukiangalia wanafanana na wewe kabisa.
Majembe. Angalia Love na Love na Love, bora ningepata mtoto wa kiume sababu Love anafanana sana mimi. Mwangalia Alvin, mwangalia Samiri kabisa, siwezi kukataa kabisa tu mwanangu, yani bila hata DNA ukienda basi kwenye ngoma hii yako mwanangu. Mwangalia Love, hata picha ya Love na Alvin ipo. Ngoma zako hizi. So sio mbaya, ni maisha, lakini sasa hivi nimeamua kutengeneza, yani kuna confidence moja nimeamua kuwa nayo, yani nimeamua kujiamini sasa hivi.
I see. Maisha.
Haina haja tena kutoka nje, si nitafute si nini. Ngoja kwanza niweke mambo yangu sawa.
Okay.
Nitajaribu kuorganize na Mama Alvin. Bwana, uko tayari kuishi na mimi? Sawa. Kama uko tayari basi mimi ni mwanaume nitajua nitaingia njia gani, nitafuta njia gani, nitapata mwanamke nitaishi naye. Rahisi na atanizalia hata nikiwa mzima watoto watatu.
Watatu tena?
Nitakuwa nimeweka watoto wangu 8. Yeah, na mpango kwa wasema hata Malvin ningeishi naye ningetaka nizalie watoto watatu. Na yule mmoja ambaye yuko naye ningekuwa hata wanne sio mbaya, kwa sababu najua so far Mungu ndio kila kitu.
Okay. Haya bana, sasa wewe una ujumbe gani kwa wanaume ambao wana tabia kama ya kwako, wanazalisha wanawake alafu wanawatelekeza?
Mimi nachowaambia tu wajitahidi kuwa na uvumilivu. Yaani kwanza, yani wasichukulie kitu mazoea. Mimi nimechukulia mazoea ndio nimefika hatua mpaka hiyo. Lakini washauri wanaume wenzangu, vijana wenzangu, hata pia walionizidi umri, wazee nini, hata kwa wanawake pia wasiige hivyo, kwa sababu hicho ni kitu kibaya, kwa sababu baadaye maisha baadaye hujui, unaweza kafika hatua ukazidiwa nguvu zikakuishia, afu watoto ndio wanatafuta sasa baba yao, wanataka malezi ya baba, wengine wanataka aende shule, wengine wanataka hiki, yani huduma ndogo ndogo. Sasa hata wale wanawake zako wote uliozaa nao wamezidiwa, wana baba yao si yupo, kwa nini tuwasipeleke baba yao? Baba yako si yupo, nenda kwa baba yako peleke shule. Afu kipindi hicho nguvu zishakuishia sasa. Yani so yani hivyo tu yani.
Okay.
Nimejifunza kwa mengi, nimeona yani nimefika wakati na hata watu wengi sana wananifuata wananiambia bwana, huo sio ujanja. Ujanja tukaa tuna mwanamke angalau hata mmoja, ukibahatika.